Kuna watu walikuwa wananipigia simu wako ndani hapo. Bwana wako ndani wanapiga simu, bwana Omari, tunaomba msaada tuokoeni.
Wako ndani wanapiga simu. Acha.
Nikamwambia bwana subiri, kwa sababu hata mimi mwenyewe ndo nimetoka hapa. Ngoja jamaa wanafanya mchakato. Sasa bwana jamaa kosi ndo tufe.
Na mtazamaji wa Bongo Plus TV kutokea hapa Kariakoo, tumeshafika tayari timu nzima ya Bongo Plus TV, na hapa nimekutana na moja ya wahanga wa tukio hili la ghorofa ambalo limedondoka hapa la wafanyabiashara Kariakoo, na huyu ni miongoni mwa watu ambao walikuwepo. Kwa hiyo na mengi ya kuzungumza naye, tuambie nini kilichokuwepo na imekuwaje na ni sababu gani na sasa hivi anaendeleaje. Kaka, habari yako?
Salama mwandishi wa habari.
Kwema kabisa.
Kwema kwema.
Unaweza kuangalia kamera huku hapa hapa hivi sasa. Unaitwa nani?
Naitwa Omari Zuberi Omari.
Omari.
Yes.
Pole sana kwa janga hili.
Nashukuru kwa hilo.
Ilikuwaje hasa mpaka haya yametokea leo?
Kwa kweli ilikuwa ni mishale ya saa 3 asubuhi. Kila mfanyabiashara aliamka kuendelea na shughuli yake. After all na mimi nilikuwa jengo la jirani kule juu, nilikuwa nafanya biashara na mfanyabiashara mwenzangu. Lakini muda mchache baadaye tukashangaa kwa sababu tulikuwa tuko floor ya pili. Tukashangaa tu kwamba gorofa linadondoka, maana tulikuwa tunakaribiana nalo. Tukajaribu kujitahidi kujiokoa. Kwa wakati tunashuka ngazi ile, tunataka kutoka, tayari pale kulikuwa kushafanya nini? Kushaziba. Kwa hiyo hakuna kutoka tena. Tukakaa kama dakika 3 hivi, baadaye likamalizikia tena kushuka. Sasa kule ndani vumbi lile, yani uone ulikuwa unavuta vumbi, kwa hiyo inakuwa hata hewa inakuwa ni ndogo. Huko baadaye nikawa, kwa sababu najua bado niko hai, tukajaribu tukaomba mpaka sala za mwisho nini, lakini unafikiria kwamba namna gani nitajiokoa. Basi baadaye mimi nikapanda floor ya 3 kwenye jengo ile hapa ambayo liko ambayo ala Tontachi. Nikasema tu nikiona tu mwanga wa nje najua hapa nina uwezo wa kutoka. Kwa hiyo kweli nikabahatika nikaona mwanga ule, nilipoona ule mwanga nikapenya nikazunguka jengo la Tontachi. Nikaja kutokea kwa Tontachi. Watu wa Forza wakawa wananishangaa, vipi ruka, huyu anakuambia uruke, huyu anakuambia usiruke hivi na hivi. Lakini Mungu ni mwema, nashukuru kuna mtu alikuja akaniambia bwana wewe nikanyage hapa nirukie hapa mimi.
Kwenye nani?
Yani alipanda, of course alipanda pale juu pale kwenye zile ngazi. Mimi nilikuwa juu ya bango pale.
Lile bango la nani pale?
Kwa juu sasa, maana yake nilikuwa umeona pale zile nini pale.
Paka hapa pamevunjika vunjika kidogo hivi. Sawa.
Basi mimi nikajitahidi pale jamani, nikamrukia mgongoni, nikashuka chini ile, of course ndio ilikuwa pona yangu, lakini namshukuru Mungu ni salama, kifua tu ndo kina mavumbi kibao.
Pole sana.
Nashukuru Mungu.
Pengine hasa kwa namna ambavyo unavyoona ile jengo hasa, kulikuwa tatizo ilianzia wapi hasa? Kwa nini limebomoka leo?
Okay, mimi nafikiri tatizo kubwa hii underground yake, nadhani mwenye jengo alikuwa ana mfumo wa kubadilisha underground, zilikuwa ni store, kwa hiyo alikuwa anataka yes aweke maduka. Lakini ukiangalia jengo lilikuwa tayari ilikuwa yani halipo kwenye ubora. Kwa hiyo nadhani asubuhi mafundi walivyokuwa wanatindua tindua, kwa kuwa tayari ubora ule ushaisha, jengo likamua lifanye nini? Lishuke.
Kwa nani kuna watu wangapi leo?
Kwa sababu ilikuwa ni asubuhi, watu hawakuwa wengi sana. Sababu leo ni Jumamosi, watu waga hawai sana. Lakini nashukuru Mungu waliopona, walioenda kupata matibabu, Mungu awasaidie. Na pia ambao kama watakuwa wanapatikana waliotangulia mbele za haki, basi Mwenyezi Mungu aweke mkono ulio mwema.
Mpaka sasa hivi taarifa ambazo zimetoka hapa, mtu mmoja ameshapoteza maisha na kuna wengine ambao wako mahututi ambao wametolewa hapa tunawaona. Pengine hasa kwa makadirio yako hasa, unadhani maafa yataendelea kuongezeka zaidi kwa namna unavyoliona hili jengo lilivyo?
Sana sana waliokuwa underground kama ndio wao mafundi, nadhani hapo wanaweza wasitoke salama kwa sababu wao ndo wapo chini zaidi. Lakini naombea Mungu kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo mweza wa yote. Wakitoka salama pia itakuwa ni inshallah.
Umezungumza kwamba wakati umefunikwa ulianza kusali saa zako za mwisho. Hali ilikuwaje sasa moyoni mwako, ulikuwa unafikiria kitu gani?
Yani kwa kweli nilikuwa nishakata tamaa kwa sababu nikiangalia mbele tayari njia nilikuwa nategemea kutoka ilikuwa ishafungwa. Huku nyuma pia kulikuwa kushafungwa. Kwa hiyo nikajaribu kuomba, nikajaribu kwa sababu tulikuwa tuko wawili, nikajaribu kuomba. Bahati nzuri Mwenyezi Mungu sababu ndo kila kitu akaniongoza kwamba nenda sehemu fulani hivi na hivi.
Ulikuwa ushaomba Mungu akupokee salama?
Yaani kabisa, yani kabisa, yani kama ni dhambi naomba nisamehe dhambi zangu zote.
Ulikuwa ushatubu dhambi zako zote?
Nilishasali, yani tayari shehe wangu.
Una uhakika leo ungetangulia mbele za haki ilikuwa ni peponi moja kwa moja?
Moja kwa moja shehe wangu.
La mwisho, hasara zipi ambazo hasa zimepatikana hapa, lawezekana labda biashara, mizigo na nini?
Wakati natoka of course nilitoka kwa wengi, lakini sijajua kuna watu ambao kuna mizigo ambayo tayari ilikuwa ishafika mpaka karibu barabarani huko.
Sasa unajua kwenye wengi napo kunakuwa kuna mengi. Sasa I don't know kwamba wale ambao labda walikuwa wanachukua zile mali walikuwa wanachukua kwa usalama au lakini baadaye nashukuru jeshi lilivyofika la usalama ili hapa wakajaribu kuweka ulinzi hapa kwamba bwana hizi mali ziwekwe nini, tuendelee na usalama wa kuokoa watu. Sababu kuna watu walikuwa wananipigia simu wako ndani hapo. Bwana wako ndani wanapiga simu, bwana Omari, tunaomba msaada tuokoeni.
Wako ndani wanapiga simu. Acha.
Nikamwambia bwana subiri kwa sababu hata mimi mwenyewe ndo nimetoka hapa. Ngoja jamaa wanafanya mchakato. Sasa bwana jamaa kosi ndo tufe. Lakini nashukuru Mungu hao watu ambao walikuwa wananipigia simu wametoka salama na wapelekwa hospitali.
Na wenyewe wametoka eh? Mshapelekwa hospitali.
Salama. Nashukuru. Yes.
Okay, sawa.
Yes.
Waziri mkuu amekuja hapa, mkuu wa mkoa pia amekuja hapa. Lipi hasa ambalo mnategemea kutoka kwa serikali?
Jambo la kwanza ambalo nategemea kutoka kwa serikali, kwa sababu tayari ishakuwa ni janga la taifa hapa. Kwa hiyo nadhani kwa wale ambao wameathirika na janga hili, najua serikali itatoa msaada. Najua serikali itatoa msaada kwa watu ambao wameathirika. Hicho ndo ninachotegemea kutoka kwa serikali.
Kipi hasa ambacho kifanyike ili kuepusha majanga kama haya? Kwa sababu ukiangalia ambayo kimetokea hapa, watu wengi wanahofu, wanahofia maisha yao, mali zao na vingine. Ni lipi hapa la kuzungumza?
Okay, asante kwa swali lako zuri sana. Hata mimi nilikuwa nafikiri utaniuliza swali kama hilo. Mimi ninachofikiria, jambo la kwanza hawa watu ambao ni mabosi wanaomiliki haya majengo. Jambo la kwanza wajaribu kufuata utaratibu. Kwa sababu jengo kama hili lilikuwa lishaisha nani muda wake. Maana yake wajaribu kufuata utaratibu wa ujenzi. Ili waweze kulinda usalama wa mali za raia na raia wenyewe kwa ujumla.
Unahisi sasa baada ya hapa biashara zitakuwaje sasa, wewe, familia yako, nyumbani pia, watoto kama una watoto pia, na itakuwaje kwa kipindi hiki?
Sasa hivi nadhani itaenda kwa muda wa siku mbili tatu kidogo, tutakuwa tupo kidogo kwenye haya majanga, tupo kwenye huzuni, lakini Mwenyezi Mungu ataendelea kutufungulia njia, mambo mengine yataendelea inshallah. Lakini kwa kile tulichonacho kama kipo nyumbani, hicho hicho ndo kitatumika kwa siku hizi mbili tatu.
Kuna watu ambao wanalalamika, wanasema kwamba sasa hivi Kariakoo majengo mengi yanatengenezwa sana. Unahisi ni kwa sababu gani hasa hii, na unaona ina afya gani kwa nyinyi wafanyabiashara? Kwa sababu kila kona ukipita majengo yote yanatengenezwa, na kama kuna kufumua majengo sana hapa.
Kwa kweli, kwa sababu hayo ni maendeleo ya nchi na eneo la biashara kwa ujumla. Lakini mimi tu ninachoomba ni ile swala la kufuata utaratibu wa ujenzi kwa ujumla. Hiyo ingekuwa haina shida, watu wawe na safety goggles zote kwa ujumla, kwa sababu kuna watu hapo hapo wanabomoa hawana safety goggles wenyewe tu kama wenyewe hawako katika hali ya usalama. Sasa vipi kwa ambao atakuthamini vipi wewe wa mbali?
Sasa
Kwa hiyo kinachohitajika ni kuwa na safety goggles angalau haya majengo, kwa sababu jengo linapojengwa lazima lijengwe yani kwamba linakuwa na garanti kwamba hili jengo linaweza likadumu kwa muda fulani. Basi kunatakiwa kuwa na utaratibu wa hao wakaguzi wanakuwa kuja kukagua, bwana hili jengo hapa mpaka lilipofikia sasa hivi hili ni hatari, atakuwa libomolewe. Na linabomolewa kwa taratibu, sio mtu anakuja anabomoa tu.
mikataba iko vipi hasa sasa kwa hasara ikitokea kama hii, anayewalipa ni nani hasa? Soko, mwenye jengo, ama ndo kila mmoja na kivyake?
Sasa kwa hapo, kwa sababu mwenye jengo ndo mwenye jengo ndo anapaswa ahusike, kwa sababu yeye ndo mmiliki wa mali ile.
Sasa
Mwenye jengo ndo anahusika kwa hilo. Ndio.
pole sana ndugu yangu.
Anashukuru, nashukuru.
Asante. Naam, mtazamaji wa Bongo Plus TV, nilikuwa nazungumza na moja ya washuhuda na wahanga wa tukio hili la hapa Kariakoo, ambapo ni jengo ambalo limedondoka na limeleta maafa. Kuna baadhi ya watu ambao wamepoteza maisha yao na wengine pia bado wanaendelea kuokolewa kama unavyoona hali ilivyo yenyewe. Lakini ndio hivyo, sisi tuko hapa kuletea katika kile ambacho kinaendelea kutokea hapa. Jina langu naitwa Victor Madaha, hii ni Bongo Plus TV. Endelea kumoja na sisi.